Jambo la kwanza si yani, ukisema umemtumbua Kangi Lugola kwa sababu ameingia mkataba na haukupitishwa na bunge. Nataka nikuulize wewe, ujenzi wa Chato Airport umepitishwa na hela zile zimepitishwa na bunge gani? Yaani kama ni hivyo, ujenzi huu wa reli ya kisasa fedha zake zimepitishwa na bunge gani?
Umeisoma vizuri katiba ya nchi yetu?
Katiba inasema kwa mfano mikataba inatakiwa ipitishwe na bunge ili lifanyeje? Liridhie. Fedha yoyote inayoenda kwa mfano kujenga huko Chato, sijui umeelewa, sio za rais, kwa sababu kwanza natakiwa uelewe fedha, rais hana fedha. Fedha anazozitumia yeye ni kodi ya wananchi. Ndio maana nikakwambia ukimsema Kangi Lugola kwamba yeye alienda kuingia mikataba bila bunge kupitishwa bungeni, ndio nikauliza swali, je, Chato Airport mkataba wake na fedha zake zimepitishwa na bunge lipi?
Tubakie hapo hapo kwenye dhima ya swali ambalo unaliuliza bwana
Kwa hiyo ni maigizo kwa kifupi.
Ngoja bwana Juma Omari, kwamba nimekuuliza pia swala la katiba. Umeisoma vizuri katiba ya nchi yetu, kifungu ambacho kinampa mamlaka Mheshimiwa Rais?
Rais kifungu kile kinachompa mamlaka hakimpi mamlaka kwamba wewe sasa utakuwa unaenda kuchota fedha na kutumia unavyotaka. No, inamtaka ye mwenyewe kunapokuwa na jambo lile fedha zipitishwe na nini? Na bunge kupitia nini? Ofisi ya rais.
Uko ubaya gani kwenye ujenzi wa uwanja wa ndege wa Chato? Lakini pia kuna ubaya gani kuanzishwa kwa hifadhi ya Burigi pale Chato? Ni kama ungejengwa kwa mfano Sengerema. Kuna ubaya gani kufanyika hivi?
Sisi hatujasema kwamba kuna ubaya, tumesema zile proceeding za manunuzi, za ujenzi, proceeding za fedha, kwa maana kwamba fedha zinapoenda kujenga lazima zipitie wapi? Bungeni. Bunge ndiyo liruhusu. Je, zimefanyika? Ndio maana nikakupa mfano kwamba ishu ya Lugola haitofautiani na ishu iliyofanyika Chato, haina tofauti na ishu ambayo inafanyika kwenye reli, haina tofauti na zile ndege 13 zilizonunuliwa kwa bilioni 200 za Kimarekani bila fedha hizo kupita wapi? Bungeni.
Asante sana Juma Omera. Tubakie kwenye mzizi wa mada yetu kwamba hali ya kisiasa ikoje, tukirudi hasa kwenye kukizungumzia chama chako, kwa maana Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Tubakie kwenye chama chako sasa. Tumeona mmefanya uchaguzi, kwa maana chaguzi za ndani, uchaguzi wa taifa umefanyika kule, lakini pia tumeona chaguzi kwa ngazi ya kanda. Tusizungumzie taifa, tuzungumzie kanda ambayo ndani yake wewe ndiye afisa habari. Tumeona huko mambo mazuri yamefanyika kwenye kitaifa. Mbowe anarudi kuwa mwenyekiti, lakini pia
Yes.
Tundu Antipas Lissu anakuwa mwenyekiti msaidizi.
Yes.
Tunamwona pia Mnyika anaingia kwa katibu hapo. Turudi kwenye kanda yako, hali ikoje?
Hali ndama ya chama chetu ni shwari kabisa. Tunamshukuru Mungu kwamba tumejenga jiwe ndani ya kanda ya magharibi ambalo ukiteleza vibaya kwa jiwe hilo pengine unaweza ukaangamia sana. Tumejenga jiwe ambalo tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndio maana unaona wenzetu baada ya kuona jiwe lile lililojengwa kwenye kanda ya magharibi ni moja ya sehemu ambao wenzetu mpira wameuweka kwa pani kwa kuogopa uchaguzi, kwa sababu tulikuwa tumefanya jambo ambalo kama nilivyosema tulikuwa hatujawahi kulifanya kihistoria. Tulikuwa kwa mfano ukitaka kupima chama cha siasa, maendeleo ya chama cha siasa, tunapima kwenye chaguzi kwamba ukienda kwenye chaguzi ambayo tulikuwa tumesimamisha, tulikuwa tuna vitongoji zaidi ya 6,000 na vijiji zaidi ya 2,000, mitaa zaidi ya 1,000. Kote huko tulikuwa tumesimamisha wagombea kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji, kwenye kila mtaa. Kwa hiyo jambo ambalo hatukuwahi kulifanya kwenye kanda ya magharibi. Kwa hiyo tunapima kwamba tumejenga jiwe ambalo jiwe hilo ukibahatika kwa bahati mbaya ukaanguka kwenye jiwe hilo unaweza ukapata madhara makubwa sana.
Nguvu ya kueneza itikadi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenye kanda ya magharibi inatoka wapi, hasa kwenye mkoa huu wa Tabora, mkoa ambao Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakijawahi kuweka ngome ya kudumu? Kwa mfano ukitizama jimbo kama la Tabora mjini, ukitizama jimbo kama la Urambo, yako majimbo ambayo bado ni changamoto. Hiyo nguvu ya ninyi kueneza itikadi yenu sehemu ambako hamjawahi kukubalika inatoka wapi?
Sio kweli kwamba hatujawahi kukubalika.
Kwa sababu unapoizungumzia Urambo unatakiwa urudie tena kusoma. Urambo ya 2015 pale CCM sio kweli kwamba walipita, isipokuwa tu tumeamua tu kunyamaza, uporaji mkubwa umefanyika. Ukizungumza sehemu kama Nzega ambayo anatokea Bashe ni sehemu nyingine, atakiwa uangalie different ya kura ambazo amezipata yeye pamoja na mgombea mwenzie. Hapa manispaa we unajua Chadema ndio ilikuwa yenye nguvu, kupitia Ukawa, inatakiwa angalie. Kwa hiyo maana yake tumeona makosa ambayo, kwa hiyo sio kweli kwamba chama chetu hakijawahi kuweka mizizi kwenye baadhi ya majimbo hapa. Ukweli ni kwamba tumekuwa na nguvu kubwa 2015 na sasa hivi tumejijenga, tumeona wapi kulikuwa na mapungufu, wapi tulikuwa na nini, ndio tunarekebisha. Ndio maana nakwambia sisi kanda ya magharibi tunajenga jiwe ambalo kwa bahati mbaya ukidondoka kwenye jiwe hilo utapata madhara makubwa sana.
Hofu yenu ni nini mnaposema mmejenga jiwe ambalo mtu akiteleza bahati mbaya hamna uhakika na kinyang'anyiro kinachokwenda kutokea 2000 na I mean, mwezi Oktoba, kwa sababu unasema bahati mbaya, maana bado hata ninyi Chadema ni kama hamna imani kwamba huenda ikawa vile ambavyo mnataraji.
Sisi tuna imani kubwa. Sisi ni kuhakikishia kwamba tuna imani na tunajiamini. Ndicho chama ambacho tunajiamini. Ndio maana unaona hata baada ya rais kupiga marufuku mikutano ya hadhara, vikao, sisi tumefanya kwa kujiamini. Kwa sisi tunajiamini. Rai yangu tu nitoe niseme kwa wale ambao wao ndio wasimamizi wa uchaguzi, watende haki. Watende haki, vyombo vya dola, polisi, sisi watuachie hawa jamaa. Uone namna ambavyo tunavyoweza kuwashughulikia. Yaani tuseme kwamba twende hoja kwa hoja. Wao si wamenunua ndege, wamejenga mabarabara, sio? Sasa tuseme sisi twende tukawaeleze wananchi hoja, alafu tuwaambie wananchi wachague sera.
Asilimia 55 mpaka 60 ya kile ambacho kiliahidiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana JPM kimetekelezeka kwa kiwango kikubwa, naweza nikasema hivyo. Tunaona ujenzi wa reli ya kisasa, tunaona pia upanuzi wa viwanja vya ndege, tunaona pia mahospitalini huko, lakini vituo vya afya vinaendelea kujengwa kila kata, lakini pia tunaona ndege 11 ambazo tayari zimekwisha kulipiwa na 8 ambazo zimekwisha kuwasili nchini Tanzania. Tunaona mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Hata haya Chadema bado mjaona kwamba ni mazuri. Yapi mazuri ambayo mnaweza mkazidi katika haya ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya 5?
Kwanza niseme ukweli ni kwamba sisi Chadema tunakosoa serikali ya awamu ya tano kwa sababu ni serikali ambayo imekosa dira na kukosa uweledi wa kuwatumikia wananchi. Kwa sababu unaposema 50% wamemaliza matatizo ya wananchi, unamaanisha nini? Tunaenda kwenye ilani ya chama chao, si ndio? Si unamuona pale ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ya chama gani? Tunataka tuende kwenye ilani yao nina ilani hapa na huwa naisoma. Ukienda kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ukaangalia sehemu ya uvuvi, kipengele cha uvuvi, wanasema kila mwaka watakuwa wanatoa ajira zinazotokana na sekta ya uvuvi 15,000 kila mwaka. Wanasema wataleta vifaa vya uvuvi vya kisasa kwa ajili ya vyenye bei rahisi. Wanasema wataleta meli za uvuvi. Wewe unatokea Mwanza, niambie pale Mwanza serikali imeleta meli ngapi za uvuvi? Niambie ni mara ngapi umeona Wizara ya Uvuvi ikitoa ajira hizo 15,000 kila mwaka? Hii ni miaka 4 inaenda kutimia. Rais Magufuli na serikali yake hawajawahi kutoa ajira kwa sababu waliahidi kwamba kila mwaka kuna ajira watakuwa wanafanyaje, wanazitoa. Niambie ni mtumishi gani ambao watumishi wamepandishwa madaraja, sio? Wameongezewa mshahara wapi? Sio, umeelewa? Kwa hiyo tunataka tuseme ilani ya Chama cha Mapinduzi haijatekelezwa. Unaposema wamenunua ndege, hebu just imagine leo mwananchi anayetoka Tabora kwenda Katavi sehemu ya masaa 5 anatembea masaa 8 mpaka pengine usiku kucha kwa sababu barabara ni ya hovyo. Sio, umeelewa? Na huo ni
Tubakie hapo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo umezungumza kwenye kipengele cha uvuvi.
yes. Kwa hiyo maana yake wameshindwa kutimiza yale ambayo
Juma, tubakie hapo kwanza kwenye kipengele hiki ambacho umekizungumza, kipengele cha uvuvi, kwamba mpaka sasa huoni ajira ambazo zimetengenezwa hasa kwenye eneo hilo la uvuvi. Tumeona juzi, mimi nimetoka Mwanza by the way, kama ambavyo umetaka nikuthibitishie katika hili, na tumeona pia kuna kivuko kimekamilika. Kivuko kinaitwa Ilemela, lakini pia juzi I mean cha kuvusha watu,
Cha uvuvi. Mimi nazungumzia mambo ya uvuvi, meli za uvuvi.
meli za uvuvi.
Yes.
Tunabakia hapo kwenye ajira ambazo zimetengenezwa ndani ya wizara hiyo.
Tunaona pia Mheshimiwa Rais katengeneza juzi katika mawe ya msingi Mwanza pale vivuko viwili, kikubwa ambacho kitakuwa kinazidi MV Bukoba ilivyokuwa inafanya masaa 6, MV Bukoba ilikuwa inatumia masaa 12. Katika hili pia changamoto inakuwa wapi Chadema?
Sisi tunazungumza, unajua ni sawasawa na kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema yani tunafurahia vitu vidogo vidogo na wakati uwezo wa mambo makubwa upo. Leo hii miaka 58 ya Chama cha Mapinduzi palikuwa sio pa kuzungumzia vivuko bro. Sio umeelewa? Unapozungumzia yani kwa mfano narudi kwenye hoja yako ya msingi ambayo umeniuliza ndege sijui nini, mandege nini. Yani hebu just imagine wananchi wa Tanzania wanaopanda ndege ni wangapi? Mimi hapa leo pengine nitakufa bila kupanda ndege. Pengine nchi nzima wananchi ni 1% watu wanaopanda ndege. Sio umeelewa? Hivi mtu tunataka kwa mfano kuna watu tumbaku leo hii watu wanakosa ajira, wanafukuzwa kwa sababu ajira hamna.
Tunaposema au serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inaposema imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri hasa katika eneo la ukusanyaji wa mapato, tubakie kwenye hiki ambacho nakizungumza kwamba ni Watanzania wangapi wanaopanda ndege. Lakini tizama pia ni watu wangapi wanaokuja Tanzania kutizama vivutio ambavyo viko Tanzania kupitia ndege za Tanzania. Ni fedha kiasi gani ambazo zinaingizwa kupitia shirika la ndege, fedha ambazo zinakwenda kutoa huduma katika maeneo mengine. Msingi wangu ni nini? Sitaki tulalue katika eneo hilo, lakini tujikite hasa kwenye kile ambacho sisi kimetuweka hapa.
Ni kweli, na mimi nikuhakikishie kwamba kama unafuatilia mambo, ni mfuatiliaji wa mambo, utarejea kwenye ripoti ya CAG ya last year ambayo alizungumza hasara inayotokana na ndege hizo kila mwaka. Sio umeelewa? Na kama umefuatilia juzi utaona kwamba ni namna gani ndege zimetuingiza hasara kubwa. Lakini pia ambazo unapaswa kujiuliza we mwenyewe, je, ndege ni hitaji la Watanzania? Sio umeelewa? Umeona rais wetu mpendwa mtukufu akifanya ziara nchi nzima, ni yupi mwananchi amewahi kumwambia au akapandisha bango kwamba mimi tunataka ndege? Wananchi hawataki hayo, wananchi wanataka maji, wananchi wanataka miundombinu, wananchi wanataka nini? Elimu. Hakuna mwananchi ambaye amewahi kujitokeza akasema sisi tunataka ndege.